Hatimaye naweza nikasema malengo ya wanasimba wengi yameishia katikati. Jana mtani wako parade limepigwa kuanzia airport mpaka Jangwani, ni kelele tu, bonge la dada. Dada, siku hizi mnaitwa bonge la dada bwana.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu bwana kuweza kunijalia kufika salama siku ya leo. Ni siku nyingine tena, siku azimu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yote kwa yote bwana, mimi kama Mustafa Likuti nasema maumivu tunayapata makubwa. Najua furaha ya mshabiki ni kuona timu yake inafanya vizuri. Sisi hatuna malipo zaidi ya kuona timu yetu inafanya vizuri. Malipo yetu ndo hayo. Tunatumia pesa, tunafanya vitu vingi, lakini malipo ya mshabiki ni kuona timu inafanya vizuri. Kwa hiyo jana walikuwa na haki yao ya kushangilia kwa sababu kile ambacho walikuwa wanapigania ndani ya msimu mzima wamekipata. Kwa hiyo ndo hayo. Kwa hiyo yale kule kufungwa kwa tarehe 25 na juzi kushinda siku ya tarehe 29 ile kushinda kombe la CRDB, wana haki ya kufanya yale yote.
Ni uwezo wao.
Unaelewa? Wana haki ya kufanya kwa sababu wamefanya kile wamefanya kile ambacho wastahili kufanya. Wamefikia malengo yao. Kwa hiyo yote kwa yote bwana, tuwapongeze, haina haja kupepesa macho, tuwapongeze.
Anawapongeza.
Lazima tuwapongeze kwa sababu kile ambacho tulikuwa tunapigania zaidi ya timu 16 wale ndio wameweza kufanikisha wenzetu. Kwa hiyo haina haja ya kupepesa macho, ni kuwapongeza tu. Sisi wengine kama wanalunyasi natakiwa tujipange kwa msimu ujao, tujipange, tujiandae kweli kweli, tuache siasa.
Imekuwa ni kama mwendelezo wa kila msimu, mkishapigwa mnasema tujipange. Leo tena mnasema mjipange msimu ujao.
Hakuna. Unajua sisi tumefanya makosa sana zaidi ya miaka 4, tumefanya makosa makubwa sana. Makosa ambayo tumefanya sisi makubwa kutokana kwenye swala la usajili. Usajili wetu ulikuwa wa kusuasua. Elewa. Kama usajili ulikuwa wa kusuasua maana yake nini? Maana yake hatuwezi kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea. Kama msimu huu malengo ilikuwa sio kuchukua ubingwa. Malengo ilikuwa kuishia nusu finali CAF Confederation na kufika na kuirudisha timu kwenye CAF Champions League. Kwa sababu msimu ulioisha 23-24 tuliishia nafasi ya tatu ambayo ilitupelekea sisi kwenda kucheza CAF Confederation. Kwa hayo yote ambayo malengo tulijiwekea msimu huu 24-25 kwamba timu irudi kwenye CAF Champions League, tucheze nusu finali CAF Confederation, maana tulikuwa tunaitwa makarobo. Kwa malengo yametimia. Ili lengo lingine la kuchukua ubingwa ilikuwa ni tuseme wenyewe tunasemaga binadamu nini hariziki. Tumetimiza malengo yetu, lakini kwa sababu tulikuwa na nini tunatumia kauli gani? Kwa sababu tulikuwa tuna uhitaji zaidi pale tulipoishia, basi tulikuwa na malengo hata kuchukua vikombe vyote vitatu.
Kwa hiyo msimu, nataka kusema msimu huu nyewe malengo yenu yalikuwa sio kuchukua vikombe bali kufika kwenye hatua fulani tu.
Hilo lilikuwa liko wazi kwa sababu tulikuwa tuna malengo bado tunatengeneza timu. Katika kutengeneza timu lazima tuishie CAF Confederation, tuishie hatua ya nini? Ya nusu finali, tusiishie makarobo, maana tulikuwa tunaitwa makarobo. Lakini tukajitahidi tukafikia finali, tumecheza finali. Kwa lazima tujipongeze. Hivi vitu vingine najua vimekuja baada ya sisi kupoteza mchezo wetu na mtani. Ndio vimetokea mambo yote haya. Haya mambo yote yameibuka mpaka viongozi na mambo kibao na maneno yanakuwa mengi. Najua timu yetu sasa hivi imekuwa kama kwa wenzetu. Unajua tamaduni za Simba sio hizi ambazo zinazoendelea sasa hivi. Tamaduni za Simba sio za kukaa vikundi vikundi. Najua sasa hivi Simba imekuwa na vikundi vikundi.
Vingi.
Vikundi viko vingi. Hawa kuna wajiita kundi sijui kundi nini. Mwisho wa siku tunataka ukawa sijui nini, hatuelewi sasa. Uelewa. Tamaduni za Simba sio hizi ambazo zinazoendelea sasa hivi. Unajua wenzetu upande wa pili Young African Modern Taarabu, hawa ndio wana tamaduni za kutukana viongozi kama hizi siku kadhaa zilizopita hizi. Tulikuwa tunaona kabisa wanatukana viongozi wa mamlaka husika ya mpira kama kina Wallace Karia, kina Mguto, kina Almas Kasongo. Hao ndio tamaduni zao. Sisi sio tamaduni zetu. Mimi nachowasihi tu na kuwaomba kwamba tusifike huko. Siku bado siku nyingi, timu bado ipo. Timu sasa hivi inafanya vizuri, tuko nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, Afrika Mashariki na Kati, sisi ndo namba 1. Wenzetu ukubwa wao ni kama mkuu wa mkoa. Ukubwa wao ni ndani ya nchi tu. Ukitoka nje ya nchi hawa hawawezi kutuzidi sisi. Tuelewa. Kwa hiyo tunasema mkuu wa mkoa ukubwa wake ndani ya mkoa tu. Kama tunavyosema Mheshimiwa Albert Chalamila, mwisho wake yeye ni pale Pugu pale. Kwenye mpaka kati ya mkoa wa Pwani na wa Dar es Salaam. Simenielewa? Kwa hiyo sisi Simba Sports tuna haki ya kujivunia kupitia viongozi wetu. Tumekosa ubingwa kweli, inaumiza sana. Hakuna mshabiki ambaye hajaumia. Tumefungwa mara 5, hakuna mshabiki ambaye hajaumia. Lakini yote kwa yote tuwapongeze viongozi kwa hapa tulipofikia. Sio haina haja ya kuanza kulaumiana, kutukanana, kufanya nini.
Itakuwa ileti mantiki mpira huko hivyo. Mpira vitu vyote vinatokea uwanjani. Tumefanya makosa, turudi tukae chini tujue tunataka tufanye kitu gani. Lakini tukiweza kuleta kutukanana tutafikia. Siku zimebakia chache, timu inatakiwa ifanye usajili, iangalie kwamba sehemu gani natakiwa paongezwe, sehemu gani ipungue, ndio hicho. Ndio vitu vya msingi kwenye mpira. Madrid imefungwa ndani ya mwaka huu, sio msimu, mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka huu yani 24 25. Ndani ya msimu huu mmoja imefungwa mara 4. Imepigwa kwenye fainali ya Copa del Rey, imepigwa kwenye ligi nje ndani, tena sio goli ndogo ndogo, imefungwa kwenye lile kombe la nini lile? Kombe la Super Cup, sijui inaitwa Super Cup. Imepigwa mara, yani imepigwa vipigo vikubwa, goli 5, goli 4, goli. Lakini mwisho wa siku timu inaenda kufanya usajili, ndio hivyo mambo yanaendelea sasa hivi, wako kwenye nini FIFA Club World nini Club Cup kule, unaelewa? Ndio wanacheza kule, leo watacheza saa 4 usiku. Ndio hivyo. Kwa hiyo sisi sasa kilichofikia hapa tulipofikia, haina haja tena ya kutukanana. Mimi nawasihi, umeelewa?
Sasa.
Tusitukanane. Najua wenzetu makosa yao yote ya rais wao mwanasiasa, elewa, yamefutika baada ya sisi kupoteza siku ya tarehe 25.
Ndio.
Mimi nawaomba niwakumbushe wana Simba tu kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Wasisahau kwamba siku ya tarehe 25 Juni ndio ilikuwa siku ya fainali.
Juni.
Si unanielewa?
Yeah.
Fainali kwa maana moja, kombe lilikuwa uwanjani. Mwenzetu alikuwa na advantage kubwa sana, anatafuta sare au kushinda ili aweze kutawaza ubingwa. Sisi tulikuwa na option moja tu, kushinda. Kwa akili ya haraka haraka tu, ukikaa ukifikiria kama unaweza kuchanganua vitu kwa ile mechi, huwezi kuilaumu Simba.
Sasa Rumi.
Si umenielewa? Utailaumu kwa sababu utailaumu nini Simba? Kwa sababu wale wenzetu walikuwa wanatafuta sare, nielewe hapo. Wanatafuta sare au ushindi. Sisi mashabiki tunaweza tukasema tunalaumu Simba nini viongozi kwa sababu ya kitu kimoja tu. Kutuficha kwamba mechi ipo au haipo. Si umenielewa? Hicho tunaweza kwa labda tukawalaumu kwa hicho. Si umenielewa? Ila kwenye masuala mengine haya, sidhani kwamba pamoja tulikuwa tunaongea bado tunaenda kuchukua ubingwa, tunafanya nini, labda au timu itaenda au haiendi. Mimi sidhani kama kwenye mioyo ya watu ambao wanajua mpira walijua kama ile mechi Simba itaenda kutawaza kuwa bingwa, kwa sababu wenzetu walikuwa na chance kubwa sana ya kuwa mabingwa kwa mara nyingine tena, mara 4 mfululizo.
Hiyo ilionekana.
Wamefikia rekodi yetu ya ile 17 mpaka 21. Wamefikia rekodi yetu, na hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinawaumiza sana. Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea, yani kwamba makosa yote ya rais wao Engineer Hersi yamefutika baada ya sisi kupoteza mara ya 5 mfululizo ndani ya siku ya tarehe 25 mwezi wa 6.
Yaani Yesu kwa makosa.
Makosa yake yako mengi tu.
Makosa gani?
She ana makosa mengi tu. Yule alisema kwamba ndani ya uongozi wake atahakikisha anajenga uwanja. Simenielewa? Mpaka leo unaona kitu gani?
Jana amesema uwanja unajengwa.
Ulini
Mama Samia akwambia akachangia pale.
akachangia nini? Siasa hizo. She yule kashangia kwenye siasa, sasa hivi ashachukua fomu kwenda kugombea ubunge Kigamboni. Makamu wa rais Arafati, kuna jimbo kuna nini Zanzibar kule kuna sehemu kunaitwa Shauri Moyo, kachukua fomu. Si unanielewa? Sio Shauri Moyo ya Dar es Salaam, Shauri Moyo Zanzibar. Kachukua fomu na yeye. Maana yake nini? Haya maneno anatuambia. Najua mwanasiasa akikuambia sasa hivi ni usiku mkiwa mko ndani, toka nje uangalie. Si unanielewa? Mwanasiasa akikwambia sasa hivi ni usiku kama mko ndani, toka nje uangalie. Ni kweli anachoniambia? Kwa anachokiongea yeye ni siasa tu.
Sasa.
Mpira wetu bwana ushatawaliwa na siasa. Kama ushatawaliwa na siasa, wewe vuta taswira tu. Viongozi wote waliopita, wenye viti wa vilabu vyote, lazima wawe kwenye siasa. Si mnanielewa lakini? Kwa hiyo maana yake sisi hapa tulipofikia wana Lunyasi, tulipofikia hapa, haina haja sasa hivi ya kulaumiana. Ni kuangalia ni jinsi gani tunaweza kuitengeneza Simba yetu ili msimu ujao tuweze kufikia malengo ambayo wenzetu wameyafanya. Tumefikia, tuko nafasi ya pili. Msimu ulioisha sisi tumeshia nafasi ya tatu. Si umenielewa? Tena tumeacha kwa pointi nyingi sana, lakini msimu huu timu mpya, benchi la ufundi jipya, tumeenda ubingwa umeenda kuamua mechi ya mwisho. Tena mechi ambayo ilikuwa na makando makando mengi. Mara tarehe 8, mara tarehe 15, mara tarehe 25, mechi ambayo haieleweki, ilikuwa na wanasemaje, sitofahamu kubwa kabisa yani. Yaani haijulikani mechi gani hii, ni dabi kweli au ni kitu gani?
Sasa.
Si umenielewa? Kwa sasa hivi Ni muda wa kuungana kama anavyosema slogan yetu. Najua nguvu moja sasa hivi ni ya Simba, lakini natumika kwa wenzetu Young African Modern Taarab ndio wanatumia nguvu moja.
Hiyo haifai kwa dunia inamaanisha.
Haifai kwetu sisi, maana yake sasa hivi tumekuwa watu wa vurugu vurugu, tunagombana gombana yani. Yaani hakuna umoja. Umoja uko kwa wenzetu. Hii nguvu moja iko kwa Simba, ndio slogan yetu, lakini wanaitumia wenzetu. Wale wenzetu wao slogan yao ni nyuma mwiko, sijui mbele, sijui daima, sijui nini, uelewa? Sisi nguvu moja, lakini sasa hivi wameichukua nguvu moja wanaitumia wao. Sisi kwetu imekuwa ni mambo ya vijola sasa hivi. Sisi Simba sasa hivi ni vijola. Huku kunasemekana hivi, wao wanasema hivi, kule wanasema hivi. Sasa hatuwezi kufikia kule kwenye matarajio yetu. Tunakuja kuiharibu timu kwenye wakati wa usajili, wa kuangalia sehemu gani pamepungua tuongeze. Tunakuja kuharibu sasa hivi. Muda ni mchache. Si unanielewa? Kwa hiyo sasa nawaomba mashabiki wenzangu, wanachama pamoja na viongozi kwa ujumla. Mashabiki wenzangu, wanachama pamoja na viongozi wote kwa ujumla, nawaomba, mimi ndugu yenu Mustafa Likuti nawaambia kwamba sasa hivi sio wakati wa kulumbana. Sasa hivi sio wakati wa kulumbana, muda ni mchache. Tajiri Mo Dewji, tunakuhitaji. Tunakuhitaji, najua Simba umefikisha mbali sana, umetoa mbali sana. Mpaka hapa tulipo. Tunakupongeza pamoja na viongozi wote ambao wamefikisha Simba mpaka hapa tulipofikia. Unajua watu wengi kwa hii kauli yangu watasema kwamba mimi labda napewa pesa, hamna. Kama juzi nilikuwa namsikia ndugu yangu GB 64. Alisema vitu walimtukana sana, watu wengi walimtukana sana, akaonekana kama labda napewa pesa nini, hamna. Muda ni mchache. Tunawaambia muda ni mchache. Sasa hivi ni muda. Najua huu muda tunaolumbana huu tutakuja kutukosti baadaye ligi ikianza.
Sasa.
Itakuja kutukosti ligi ikianza kwa maana moja tu. Wenzetu watatumia advantage kwa muda huu wao kwenda kufanya kutengeneza timu yao. Sisi tunaendelea kugombana, wenzetu wanatengeneza timu yao. Kwa hiyo mimi nawaomba tu, huu sio muda wa kulumbana. Huu sio muda wa kulumbana. Slogan yetu ni nguvu moja. Tusiwe watu wa vijola kama wenzetu. Wenzetu ndio watu wa vijola. Tufikirie, usitoe maamuzi ukiwa na hasira. Unajua naambiwaje? Ukiwa na hasira fikiri kabla ya kutenda. Fikiri kabla ya kutenda. Mashabiki wenzangu, viongozi pamoja na wanachama kwa ujumla, ndugu yenu Mustafa Likuti nawaambia fikirini kabla ya kutenda. Ukiwa na hasira huwezi kutoa maamuzi sahihi hata siku moja. Mwisho wa siku utaharibu tu.
Sasa kwa hiki ambacho kinakuwa kinaendelea kwa wanasimba wengi, huu mgogoro ambao umekuwa ukiendelea kwa siku hizi mbili tatu, kuonekana Simba kupoteza ni kwa sababu ya Mangungu.
Yeah.
Huyu anasema Mangungu, huyu Mo Dewji. Kwenye hili wengi wamekazania Mangungu. Kwako nafikiri ni Mangungu kweli kafanya Simba kupoteza mchezo huu na Yanga kuweza kusherehekea vikombe vyake?
Wewe bwana, kwa sababu kuna wanasema kwamba wakati wa uchaguzi katika vitu ambavyo yeye kwenye kampeni zake alivisema kwamba atahakikisha anaifunga Yanga. Sina nielewa hicho ndio ambacho mimi nimekisikia.
Alichosema
Maswali yani sio labda alisema kwamba ataifunga Yanga.
ataifunga Yanga.
Sima nielewa. Yaani leo hii mimi nakuja kuwa kiongozi kugombea. Sasa hivi si ndio muda wa uchaguzi? Huu si msimu wa uchaguzi wa serikali, yani uchaguzi mkuu wa nchi wa kumchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Ndio msimu huu sasa. Sasa mimi nakuja kukuambia bwana, nikishakuwa kiongozi mimi, mkinipa kura
Fanya hiki.
nitafikia mashimo yale yaliyokuwa pale ili muweze kupita vizuri. Miaka imeisha. Simenielewa? Miaka imeisha, imebakia miezi kadhaa tu. Alafu unakuja tena. Si unanielewa? Unanielewa lakini maana yangu hapo.
Kupata hapo
Haya, nakuja tena. Tunakuuliza sasa swali, katika vile vilivyotuahidi, mashimo mbona yamezidi kuongezeka?
yazidi kwa makubwa.
Si unanielewa lakini? Sina maana kwamba Mangungu ni mbovu. Hakuna binadamu atapendwa na watu wote, kwanza ajue hilo kwanza Mangungu. Mangungu kafanya vitu vikubwa sana Simba, na akumbuke kwamba yeye ni binadamu. Hakuna binadamu anaweza kupendwa na watu wote, na hakuna binadamu ataweza kuchukiwa na watu wote. Si umenielewa? Kwa hiyo kitu ambacho yeye watu ambacho wanadoubt kwamba katika vile vitu ambavyo amevisema hakuna hata kitu kimoja ambacho fanya nini kafanikisha. Si unanielewa? Ndio maana watu wengi sasa hivi mgogoro umekuwa mkubwa.
Kwa mgogoro mkubwa ni kuifunga Yanga.
Kuifunga Yanga ubingwa, si unanielewa?
Hajatekeleza kuifunga Yanga.
Kuifunga Yanga jambo kubwa. Unajua kwenye mpira hata huyu msemaji wa huyu mdogo wake Yanga huyu, hawa mtu na dada yake huyu nani? Msemaji wa mdogo wake Yanga nani? Walicheza juzi finali hawa. Walizeti kule nani wale wanaitwa Singida.
Singida.
Yule msemaji wao. Unajua sasa hivi Unajua kwenye mpira kuna kitu kinaitwa utani. Ili ufurahi mfunge mtani wako. Sasa hata wale ndugu zetu wale watoto wale wa Singida wale, yule msemaji wao analazimisha kuwa mtani wa Simba. Yaani kuna vitu anavimisi, anavikosa. Yaani anaweza kawa anashinda lakini hapati furaha. Simenielewa? Sikatufunga sisi kwenye CRDB goli 3.
Ndio.
Lakini hana furaha. Lakini zile goli 3 angetufunga mtani wetu Yanga African Modern Taarabu, wangepata mashabiki wao So unaona sasa hivi kuna bango limetengenezwa pale, tumefungwa mara 5, goli 5, goli 2, goli 1, sijui nini. Simenielewa? Lakini vile yeye goli 3 alitufunga yeye haina nguvu yoyote kwa sababu hiyo sio mtani wetu. Simenielewa? Kwa hiyo kuna ladha fulani inakuja, yani kama tunavyoumia sasa hivi sisi tunaumia sana yani. Kwa wale ndugu zetu kutufunga mfululizo ndo wao kuna kitu wanakipata, yani kuna furaha wanaipata.
Ndio.
Sasa hivi kama umesikia kwenye jana nimekuwa nasikia Aviola. Sasa sijajua Aviola ni nani, ile nyimbo ya Mbosso.
Ni nyie.
Sasa sijajua kama ni nani ni Aviola. Kwa hiyo tumeimbiwa sisi.
Hapa mmeambiwa nyie.
Unaona? Kwa hiyo maana yake wale wanafurahi, sisi tunafanya nini? Tunaumia. Simene. Kwa hiyo namwambia mwenyekiti wangu akumbuke kwamba yeye ni binadamu, yeye ni binadamu, huwezi kupendwa na watu wote, pamoja na mazuri yote uliyoyafanya ndani ya Simba Sports. Sasa hivi mazuri yote yanafutika kutokana kupigwa sana na Yanga African Modern Taarabu, vipigo vya mfululizo. Mazuri yako yamefutika kwa sababu ya hicho tu, ahadi haijatekelezwa.
Hadi haijatekelezwa.
Yaani mazuri ya Murtaza Mangungu kutokana na kupigwa mfululizo na Yanga African Modern Taarabu. Sisi wanalunyasi furaha yetu pamoja na kumpiga mtani. Mtani hata angechukua ubingwa, tukimfunga tu, hata akichukua ubingwa yeye. Kwani wakati tunachukua sisi mara 4 mfululizo, yeye alikuwa hatufungi?
Nafunga.
Alikuwa anatufunga lakini tulikuwa tunashinda vile vile. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sasa ajue mwenyekiti kwamba wananchi wanachama wa Simba Sports pamoja na mashabiki kwa ujumla wanaumia sana kutokana na hivi ambavyo yeye alivisema.
Sasa.
Umeelewa? Mimi siwezi kusema labda najua mimi najua binadamu. Mimi siwezi kumlaumu, siwezi kumtukana Mangungu mimi binafsi. Siwezi kumtukana Mangungu kwa sababu kafanya vitu vingi. Umeelewa? Kafanya vitu vingi vizuri vinaonekana. Umeelewa? Sasa mwishoni sasa ndio kumekuwa kubaya sasa. Mwishoni kumekuwa kubaya. Umeelewa? Mwishoni kumekuwa kubaya kwake yeye. Lakini ile mechi tungeshinda hata leo hizi zote zinazoimba visingeimbwa vyote vinavyoimbwa sasa hivi.